Rais wa Marekani Donald J. Trump kutangaza kuwa taifa hilo litajiondoa kwa shirika la afya duniani WHO. Shirika hilo limevunja kimya chake na kutoa wito kwa taifa la Marekani kuandaa mazungumzo ili kujua njia mwafaka ya kutatua migogoro ama mgogoro uliopo. Taifa la Marekani ndilo linaloongoza kwa kutoa fedha za ufadhili kwa shirika hilo. Kwa mfano, kati ya mwaka 2022 na mwaka 2023 Marekani ilichangia dola bilioni 1.2 kwa shirika hilo, hali hii ikikadiriwa kuathiri pakubwa sekta ya afya ulimwenguni, hususan majanga ya dharura. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Over 7 decades, WHO and the United States of America have saved countless lives and protected Americans and all people from health threats. Together, we ended smallpox, and together we have brought polio to the brink of eradication. American institutions have contributed to and benefited from membership in WHO. With the participation of the United States and other member states, WHO has over the past 7 years implemented the largest set of reforms in its history to transform our accountability, cost effectiveness, and impact in countries. This work continues. We hope the United States will reconsider, and we look forward to engaging in constructive dialogue to maintain the partnership between the United States of America and WHO for the benefit of the health and well-being of millions of people around the globe.